Hii barabara ya Makuyuni mpaka lango la Ngorongoro, nataka nikwambie Mheshimiwa Waziri, kwanza ukiacha kipande cha Makuyuni Mtwambu ambacho sasa hivi kinasumbua, lakini kipande kingine chote kilichobaki ni miongoni mwa barabara the best ndani ya nchi hii. Ina miaka 20, ukipita pale haina hata tobo, haina hata tobo. Ukiacha hii ambayo inasumbua hapa kati ya Makuyuni na Mtwambu, ilikuwa imepewa ile muda wa matazamio miaka 15, imeshaisha. Sasa hivi ina miaka 20. Ni barabara nzuri na ni barabara bora sana. Nataka nikuulize, huyu mkandarasi aliyejenga hapa na hao wakandarasi wanaojenga barabara za siku hizi, huyu hivi kwa utaalamu ni ule ule au kuna utaalamu uliobadilika ukaongezeka? Kwamba utaalamu wa siku hizi barabara haina hata miezi imeshaanza kuwa na matobo. Barabara ikishakuwa na mwaka inakuwa sio barabara tena, ni kichaka. Gharama yote iliyowekwa pale haipo. Nataka kuuliza Mheshimiwa Waziri, hivi kwa nini ule ujuzi ambao ulikuwa umetumika kwenye mfano wa hii barabara moja, kwa nini usitumike kwenye barabara za leo? Tunaweka fedha nyingi, tunatumia fedha nyingi za Watanzania walipa kodi, lakini barabara ni chakavu, ni mbovu, inatengenezwa kiujanja ujanja mno. Alafu mbaya zaidi, barabara zikiwa wakati wa mvua sasa ndo eti mnaanza, wakandarasi ndo wanaanza. Yaani kukiwa kuna mvua nyingi ndo tunaona magreda, ndo mnaanza kukwangua, wakandarasi ndo wanaanza kufa. Kwa nini msisubiri wakati ambao ni wakati mzuri zaidi? Yaani ule wakati mbovu nyewe ndo mnaanza kutengeneza wakati mbovu. Kwa nini ule wakati mbovu barabara zisitazamwe, kuangaliwa, maji yanapitaje, yanafanywa nini, alafu ikishakamilika mtengeneze wakati ambao sio wa mvua ili itengenezeke katika ubora ule unaotakiwa, then baadaye mkague wakati wa mvua. Je, kile ambacho kimetengenezwa ndicho ambacho kitakidhi mazingira yote wakati wa mvua na wakati wa kiangazi? Ni muhimu sana mkaangalie haya, Mheshimiwa Mwenyekiti. Lakini hii barabara ya Makuyuni Ngorongoro, kuna baadhi ya maeneo mmeweka drift, kuna baadhi ya maeneo hakuna drift. Wataalamu wanasema wameifanya hivyo kwa sababu sisi tunapakana na hifadhi, kwa maana kuna wanyama wanaotoka Ngorongoro wanaenda Manyara, ni sawa sawa, lakini kuna baadhi ya maeneo ambayo hiyo korido haipo. Tunaomba mtuwekee drift. Kuna baadhi ya maeneo ndani ya mji kabisa hakuna drift, kwa sababu mvua zikiwa nyingi tope linatoka nje linapita katikati ya barabara. Barabara ile ni ya watalii, magari yanakwama muda mrefu, utalii nao unadorora. Lakini kuna baadhi ya maeneo pia hakuna ile mifereji mikubwa mliojenga. Sasa yale maeneo ambayo sio korido za wanyama, tunaomba mtujengee mitaro. Mitaro iwepo ili maji yaweze kupita, kwa sababu barabara iko chini sana, maji mengi yanasimama barabarani ambayo yanaleta usumbufu kwa kiwango kikubwa. Mheshimiwa, jambo la mwisho, kuna wananchi wetu wa Manyara Kibaoni walipisha upanuzi wa uwanja wa ndege. Mmewalipa fidia baadhi, wengine hamjawalipa fidia. Na wale mliowalipa fidia mliwaahidi mtawalipa riba, hamjalipa riba mpaka leo. Na ukisoma miongozo yenu inaelekeza kabisa kuna riba. Wananchi wale wanataka kujua lini watalipwa fidia zao na riba zao ili waweze kuzipata.
Asante Mheshimiwa.
Wamesubiri kwa muda mrefu.